Ni tofauti kubwa mno akilinganisha shamba hili na lile la mamilioni ya dola ambalo alikuwa akimiliki. Lakini David Wakefield anaanza upya akiwa na umri wa miaka 72 katika shamba la kukodi.
Okay then. Yeah, otherwise,
Milima hii imo katika shamba la hekta 2,000 ambazo alipokonywa kwa nguvu ili ampishe mkulima Mwafrika mweusi. Kwa miaka sasa, idadi hii ya wakulima wanaendelea kuzeeka wamekuwa wakisubiri fidia. David anaamini malipo ya dola 20,000 kwa kila mmoja ni kidogo sana, akiamini anastahili dola milioni 2.
yes, it's a step in the right direction. It'll help you pay your medical or put food on the table in the interim, because a lot of people now, we've lost pensions.
Ndiyo, ni hatua sawa, na kwa muda italipia matibabu na chakula. Wengi wetu tulipoteza malipo ya uzeeni na hatuwezi kupata ajira.
We're unemployable.
Serikali ya Emmerson Mnangagwa inasema italipia miundombinu tu kama vile majengo na mabwawa. Cha utata zaidi, haitalipia ardhi. Tulimpata mkulima mpya Baldwin Mazango. Kama wote wale walionufaika kupata ardhi, analipa kiwango kidogo cha kodi, malipo yanayotumiwa kama fidia. Anaamini malipo yatolewayo, lakini kwa kuimarisha kilimo.
If you want to put it in today's money,
Ikiwa unataka kulinganisha kwa thamani ya leo, baadhi yao walilipa dola 1 au 2 kwa hekta kama zawadi tu, haikuwa bei halisi ya thamani ya ardhi. Na wakisema hivyo, basi nitasema babu zangu nao walipwe fidia kwa kuondolewa kwa nguvu.
Zimbabwe inaeleza malipo yoyote lazima yatatoka kwa uongozi ule wa zamani wa kikoloni.
So if we are to
Ikiwa tutasema tutailipia ardhi, jambo ambalo tutalifanya, ikiwa tutailipia fidia ardhi, hakuna serikali itaweza kubaki madarakani, kwa kuwa watu hawataki kulipia ukoloni.
Tataura mushi mushi pano.
Wakulima wanatazamia kuanza kupokea malipo ya mwanzo miezi michache kutoka sasa, lakini huku makundi tofauti yakizingatia maslahi mbalimbali na tofauti za rangi zikiwemo, ni vigumu mzozo huo umiliki wa ardhi nchini Zimbabwe kumalizika.